Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha kubwa sana kukualika kwenye ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ambayo tumeipa jina la Sifa Malangoni. Na ibada hii pia pamoja na kwaya zetu, tutakuwa na The Babas Bendi wa baba hapa kanisani, tutakuwa na kwaya ya MGB Bendi vijana hapa kanisani, tutakuwa na kwaya ya Bonage hapa kanisani, tutakuwa na kwaya ya Umaki hapa kanisani wa mama, tutakuwa na kwaya pia ya watoto hapa kanisani, na praise team ya mtaa itatuhudumia. Funga safari, njoo Kitunda, njoo Kitunda, kanisa Anglikana. Kuna jambo la baraka ambalo litafanyika Jumatano hii kuanzia saa 9 mpaka saa 1 za usiku. Ni muda mzuri wa kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Tumejipanga vizuri kukutana na uso wa Bwana. Nikualike wewe, alika na mtu mwingine, bila kujali dhehebu, bila kujali dini. Njoo, Mungu anatamani tukae uweponi mwake. Ibada hii itakuwa ni mahususi kuwaleta watu pamoja kwa ajili ya kuabudu na kusifu na kuomba na kuleta mahitaji yetu mbele za Bwana. Tumeandaa watu mbalimbali kwa ajili ya kuweka ibada hii. Tuna mtumishi wa Mungu Rutiko Mwangaya ambaye ni mtaalamu wa saxophone. Tutakuwa na praise team ya mahali hapa na wewe mahali pengine. Nikukaribishe sana baba, mama, kijana, muombaji, mtumishi wa Mungu, watu wa dini zote, madhehebu mbalimbali, tuje hapa kwa ajili ya kupata nafasi nzuri ya kumwabudu Mungu. Saa hiyo tutapata muda wa kuabudu na kuomba na kumsifu Mungu. Nikuombe sana, mwalike na mtu mwingine. Ibada ni Jumatano tarehe 27 ambayo itaanza saa 9 alasiri mpaka saa 1 za usiku. Asante, nataka nikwambie hautajuta kuwepo kwenye ile ibada. Tumejipanga, tumejiandaa kwa ajili ya kumpokea Bwana kwenye ibada ile ya Jumatano. Bwana akubariki sana. Kuna wagonjwa, kuna wahitaji, waletwe hapa tupate muda wa kuomba pamoja na wao. Mungu akubariki sana, nami nafurahi kukuona. Shalom, shalom.